Kujadili mwelekeo wa dunia katika masuala ya mazingira na kutaka kuifanya dunia izidi kuwa ya kijani. Kuna mengi ambayo tutazungumza hapa, niko na Bonaventure Mwalongo, lakini pia tutazungumza naye. Lakini hivi sasa kabla kuzungumza na Mwalongo, hebu tuwapate nafasi ya kutazama makala hii ambayo ameandaa mwenzangu mtayarishaji wa kipindi hiki cha Duru za Kimataifa Damian Mnyikwa, akitupitisha tuweze kufahamu kile ambacho kipo katika COP29. Naam, tutarejea tena katika makala hapo baadaye, lakini nipo na Bonaventure Mwalongo hapa. Bonaventure, hebu tufahamishe sasa, tumeona COP29 wakubwa wakikutana. Tumetoka kuzungumza kuhusiana na mkutano wa G20, masuala pia mazingira yametajwa, nishati safi ya kupikia. Nilimwona makamu wa rais wakati akizungumza na viongozi wengine akiwemo pia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, alichosema makamu wa rais kwamba nchi tajiri ziliahidi fedha ziweze kutoa kwa nchi maskini kuweza kulinda mazingira. Kwa nini hizi nchi tajiri zimekuwa zikisita kutoa fedha wakati wenyewe ndio wenye viwanda? Hebu tuanzie hapo Mwalongo.
Okay, nashukuru sana kuwepo hapa na kujadili jambo kubwa sana ambalo swala la mazingira linatugusa sote tunaoishi na hao wanaotarajia kuja ulimwenguni na duniani kwa ujumla.
Naam. Naam.
Mheshimiwa Rais alilitizama kwa upana sana kwamba nchi tajiri, nchi zenye maendeleo makubwa ya kiviwanda zimekuwa zikiahidi na hazitekelezi ahadi zao kwa ukamilifu, na kwamba sasa ni muhimu kwetu wa Tanzania na wa Afrika kusema kwa lugha watakayotuelewa, kwa sababu tukieleza kwa nini tumeona uchambuzi mkubwa TBC mlikuwa mmetoka kufanya punde hivi, balozi wa Brazil na Profesa Kaganda, yeye Kilangi Kaganda, yes, msikia amezungumza vizuri sana kwamba hakuna mafanikio ya mtu mmoja.
Naam, naam, naam. Naam, Kilangi. Naam, Kaganda, Balozi Kaganda, naam. Naam.
Popote penye maendeleo yanamhitaji mwingine ashiriki. Kila kinachoonekana leo hii cha thamani kuna maandalizi ya mwingine.
Naam.
Kwa hiyo maandalizi ya dunia bora zaidi, Tanzania iliyoimarika, Tanzania ya kijani ambayo inajivunia rasilimali zake, lakini inayotoa mchango mkubwa kitaifa na kimataifa kwenye swala la mazingira, ni lazima tushikamane wenyewe kama Tanzania.
Naam.
Lakini pili, tutumie rasilimali zetu za ndani kwanza kuzipangia utaratibu mzuri utakaopeleka ujumbe kwenye ajenda inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ajenda ya nishati safi ya kupikia, kwamba 80% ya Watanzania walapo ifikapo mwaka 2034 tuwe tumewafikia kwamba watu hawa wanatumia nishati safi.
Naam. Kabla ya kujikita kwenye nishati safi, tukibakia katika swala la fedha, fedha za COP lakini pia fedha za mazingira. Kitu gani kifanyike hizi fedha zifike chini? Unajua tunazungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 hapa inafanyika. Hizi fedha ziweze kuwafikia serikali za mitaa na waweze kuzitumia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kuna kitu gani kifanyike? Nyinyi ndio wataalamu sasa.
Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikafanya, nimesema tunachoweza tukafanya kwamba hao matajiri ambao kwanza tumewataka watimize ahadi zao, la kwanza.
Hilo cha kwanza.
Lakini la pili, waone ni kwa nini wanatakiwa kutimiza. Wanamiliki sehemu kubwa ya uchumi wa dunia, na sehemu kubwa ya uchumi wa dunia wanachota rasilimali kutoka nchi nyingi maskini, na nchi nyingi maskini watu wake wanapata athari, watu wake tunapata athari zinazosababishwa na vitu vitatu vikubwa.
Naam.
Kuna huo umaskini wa kipato cha watu, lakini pia ujinga, na jambo la tatu teknolojia. Hivi vitu vimetutupa mbali.
Naam.
Sasa mabadiliko yanapofanyika katika hivi vitu vitatu vya kimsingi, elimu, teknolojia na uchumi wa watu, ni rahisi kuyafikia malengo. Sina hakika na napenda ieleweke vizuri. Tunapozungumzia tarehe 27, siamini kama haya mataifa hata yaliyoendelea kiviwanda, basi tukikubaliana leo kwamba siku ya pili yake watatoa fedha.
Sasa hilo sawa, lakini sasa hizi fedha zinatoka huko zinafika serikali kuu, zinashuka serikali za mitaa.
Naomba tuliweke hili. Ndio.
Swali langu ndio linakuja la msingi hapo, serikali za mitaa kuzitumia hizi fedha vizuri kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kitu gani kifanyike
Naam. Cha kwanza, ili fedha hizi zishuke mpaka chini, cha kwanza tuwekeze kwenye elimu, kwenye uaminifu, yani nidhamu ya matumizi ya fedha, na tatu, kwa watoaji wa fedha ni kuwapa lugha watakayoielewa, kuwaeleza Athari wanayoisababisha na umuhimu wao wa kutekeleza ahadi zao kuzisaidia nchi maskini, nchi zetu za Tanzania, ili tufikie kwenye usawa, tufikie kwenye wanasema kwenye haki hapa ya pamoja.
chini? Naam.
Tutafika huko kama kila mtu anatimiza wajibu wake na yale tunayotegemeana kila mtu anayatimiza.
Tumeshuhudia pia mabadiliko ya tabia nchi yakitokea maeneo mbalimbali. Kwa mfano kusini mwa Tanzania mafuriko yalitokea. Sisi tunaweza kusema mabadiliko ya tabia nchi haya, mvua kubwa, mafuriko yaliyotokea. Tunafanyaje kukabiliana na mazingira kama haya yanapotokea katika ngazi ya chini kabisa huko mitaani?
Jambo la kwanza kubwa na linalohimizwa na tunalolihimiza sisi kama wana mazingira, kama shirika la dawa asili na ulinzi wa mazingira, tunahimiza upandaji wa miti. Tunahimiza kilimo kinachozingatia hifadhi ya mazingira. Tunahimiza uchimbaji wa madini unaozingatia hifadhi ya mazingira. Tunahimiza ufugaji wa wanyama kama ng'ombe, mbuzi na viumbe wengine unaozingatia hifadhi ya mazingira. Na kila mmoja kutambua kwamba kuwepo kwake kunategemea ubora na usalama wa mwenzake. Kuimarika kwa mchimbaji wa madini kunategemea watumiaji wa rasilimali za madini. Kwa hiyo makampuni yanayowekeza huko ni lazima atoe mchango unaochochea katika upandaji wa miti, manake usafishaji wa hali ya hewa, uvutiaji wa wanasema usafishaji wa hewa iliyochafuliwa, yes, hewa ukaa ni jambo muhimu sana.
Hewa ukae.
Tunayo makampuni ya mafuta, makampuni ya gesi ambayo yanatumia nishati safi, umeme. Umeona, ni vitu hivi lazima viangaziwe kwa kiwango kikubwa sana, visiweze kuwa chanzo kikubwa kinachoendelea kuathiri mazingira.
Sera na miongozo inaongoza, mnahimiza hivyo Bonaventure nyinyi wataalamu. Sera na miongozo zipo zinasimamiwa?
Ipo miongozo mizuri sana, tuna sera nzuri sana katika nchi yetu, tuna sheria nyingi nzuri sana ambazo usimamizi wake umekuwa na dosari, na kuna wakati baadhi ya maeneo tumekuwa na sheria zinazokinzana. Mfano, sasa hivi tunapozungumzia swala la kupambana na mabadiliko haya ya tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia kuondoa matumizi ya gesi chafu, anasema nishati chafu na kuimarisha nishati safi.
Naam.
Umeona? Tunaona kuna matumizi makubwa ya mkaa. Na Dar es Salaam ni miongoni mwa miji ambayo ina matumizi makubwa sana ya mkaa. Tunafanyaje? Ikiwa baadhi ya idara bado zinaona kwamba mkaa ni sehemu ya chanzo cha mapato, sheria hiyo, wakati kampeni na kinara wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kalitangazia taifa na dunia kwamba tunataka tuondoe mkaa, manake tuite mkaa basi, kuni hapana, tutumie nishati safi ya kupikia. Inawezekana elimu, lakini na kushusha gharama. Upatikanaji wa hii nishati safi ipatikanike kwa urahisi na kwa gharama nafuu. Tukwamue wananchi kipato katika hali zao za kimaisha, wawe na uwezo wa kuweza kumudu hizi gharama zinazowachochea leo kuweza kuwa sehemu ya uharibifu wa mazingira yetu na rasilimali zinazotuzunguka. Hili ni jambo muhimu sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tunaambia mtaalamu mwingine wa mazingira Judika Osaya yupo tayari kabisa. Judika, bila shaka unanipata? Naam, sawa, tunaambia kidogo amepotea, atarejea tena. Na mimi umezungumza swala la nishati safi vizuri sana, lakini kuna mipango Bonaventure inashuka kutoka juu, pengine juu kabisa katika mikutano kama COP kama hii, inakuja kwa upande wa serikali kuu na inashuka mpaka kwenye serikali za mitaa, na egemea zaidi katika upande wa serikali za mitaa kwa sababu huku ndiko kwenye grassroots tunasema, huku chini kabisa panapoharibika huku basi ndio mabadiliko ya tabia nchi yanaonekana dhahiri.
Sawa.
Hiyo mipango unafikiri inatafsiriwa vyema hadi kufika chini na wana design program za kuendana na maeneo yao?
Okay, nashukuru sana ndugu mtangazaji na umeuliza swali muhimu sana. Kwanza tukubaliane, unapofanyika mikutano mikubwa hii kama COP29 sasa inayoendelea, maanake imeleta vinara wa dunia, viongozi wa mataifa ambao tuko katika ekolojia zinazotofautiana. Ulaya sio Afrika, Amerika sio Asia, lakini kuna mambo ambayo wote tunayategemea duniani. Wote tunahitaji hewa safi dunia nzima. Kila binadamu anayeishi na kila kiumbe anayeishi anahitaji hewa safi kuitumia. Kama ndivyo, Na sisi kama taifa tunaenda kulingana na vipaumbele vya nchi yetu na hali halisi tunayokabiliana katika nchi yetu, yakiwa ni matumizi ya tafiti zilizofanywa kwamba tunaelekea kwenye ongezeko kubwa la joto duniani. Na kama linaongezeka, mabadiliko haya yanaathiri viumbe. Na kama yanatuathiri viumbe ikiwemo sisi binadamu wenye akili na utashi, ni lazima tufikirie namna ya kujikomboa kutoka katika athari tunayoweza kuikabili kutokana na kuyaharibu mazingira yetu wenyewe. Dunia ni nyumba yetu sote. Nyumba hii wote tunahitaji kuitunza. Anayetokea yote anatoboa, anataka kutuletea madhara, ni lazima tuungane kumdhibiti. Moja ya nyenzo kubwa za kudhibiti ni elimu. Elimu ikishuka tangu kwa ngazi ya familia, ikaenda katika ngazi ya vitongoji, vijiji, kata, tarafa, wilaya, mkoa na taifa zima. Na tukatoa nafasi ya kutosha kama hivi TBC mnavyofanya, kutoa nafasi ya kujadili swala la mazingira na kuwa na kampeni maalum za upandaji wa miti, itatusaidia.
Miti kama ile 27 ya kijani.
Yes, kama tarehe 27 ya kijani ni jambo kubwa sana na ni jambo muhimu sana, na ni lazima liitikiwe na vyombo mbalimbali vya habari, taasisi za dini, vyama vya siasa, jumuiya za kijamii, mashirika sio kwa serikali, klabu za waandishi wa habari na makundi mbalimbali, kila mmoja aone ana kitu cha kufanya. Tunapoangazia eneo hilo, tutizame vijana. Vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Vijana tukiamua kwa umoja wetu na kila mmoja akasema nitashiriki kupanda miti, nitashiriki kuitunza.
Sawa sawa.
Kupanda kazi moja, kuitunza iwe endelevu ni kitu kingine.
Kingine.
Sitakata mti bila kuipanda miti, kwa sababu miti inatupa hewa nzuri, inatupa dawa.
Sawa sawa. Bonaventure, sawa. Hilo sasa umelizungumza, lakini hebu tujikite sasa katika suala hili la makamu wa rais akiyataka mataifa haya makubwa yapigie chapuo nishati safi ya kupikia, kwa sababu raia wengi wa Afrika wanategemea nishati nishati ambayo si salama kwa ajili ya kupikia. Kwa hiyo ipigiwe chapuo. Umejaribu kuelezea kwamba namna gani ambavyo uwekezaji unaweza ukawekwa ili vitu vipatikanike kwa bei nafuu, gesi nini, lakini unaona mataifa haya yanaweza yakatenga fedha kuweza kusaidia hili kama alivyotoa ombi lake makamu wa rais?
Ninaona inawezekana kwa sababu yes, naona inawezekana kwa sababu tunaposema watimize wajibu, maanake kuna jambo ambalo wamelikubali.
Ni kipaumbele chao.
Kwa hiyo ikiwa wote tumekubaliana kama taifa na kama dunia kwamba changamoto ya mazingira inatuhusu sote na tumekubali kuchangia, tunao wajibu kama alivyotualika Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Naam.
Sasa jamani, mkiingia kwenye mijadala, lazima tupeleke ajenda yetu ya nishati safi ya kupikia. Hii haina doubt.
Tunarudi Bonaventure, kuna swala alikuwa anazungumzia kuhusiana na nishati safi na amezungumza kwamba hili swala linapewa kipaumbele pamoja na hizi fedha, lakini hebu tuangalie hili swala la nishati safi kwa namna moja au nyingine. Haya mataifa umesema kwamba wanalibeba kwa sababu limekuwa la kidunia na rais amekuwa ni champion, lakini sisi ukiangalia kwa ngazi ya chini kabisa, wananchi kuanzia chini wanalipa kipaumbele ama bado kuna mianya ambayo inabidi ibanwe ili lisilete madhara zaidi?
Okay, napenda kuwa mkweli na ukweli utatukomboa. Ukizungumza na mwananchi wa kawaida asiye na uelewa wa kutosha kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi, unapomwambia nishati safi ya kupikia hakuelewi kwa haraka haraka, hakuelewi. Maisha yake ametumia mkaa, ametumia kuni kupikia, hayo ndio yamekuwa maisha yake.
Naam, naam.
Unapozungumza kwamba katika kipindi kifupi tu cha miaka yapata 10 ijayo kwamba tutakuwa tumeachana na kupikia kwa mkaa na kuni, anaona kama unaota ndoto za linacha. Lakini ninachoweza kusema na naweza kuambia Watanzania wenzangu, nikiwa kijana lakini niliyezaliwa kijijini, nimekulia kijijini, nimesoma kijijini, ninajua mazingira halisi kwamba tukiamua kuiunga vizuri, kuiunga mkono kampeni ya Mheshimiwa Rais inawezekana. Miaka 30, miaka 40 iliyopita wananchi wa kawaida walikuwa hawaamini kama unaweza kutumia kifaa kama simu ukazungumza na ulimwengu.
Naam.
Leo tuko hapa tunafanya mkutano, tunafanya na walioko Brazil na walioko Ulaya. Watu wanaona ni maendeleo. Ndivyo yanavyoweza kafanyika mabadiliko makubwa katika eneo hili. Inawezekana. Nimefuatilia kile kikao cha rais wa Marekani Na rais mteule wa Marekani Donald Trump.
Naam, Donald Trump. Na swali ndio nilikuwa nataka nije la Trump sasa.
Aha, okay.
Labda elekea huko sasa nijue unaelekea wapi.
Umeona Donald Trump na Joe Biden walipokutana, pembezoni kulikuwa na gesi ile inawapa joto.
Joe Biden. Naam.
Ukiangalia unaona kama ni jiko, ambapo huku kwetu ni kama jiko ya asili yalivyokuwa. Inawezekana pale sio magogo ya miti yaliyokatwa.
Aha. Donald Trump ameshinda urais wa Marekani na hivi sasa tunapoongea ni rais mteule wa Marekani. Baadhi ya wataalamu wa mazingira, wanaharakati kama wewe, wanamuona Trump ni adui wa mazingira na pengine ujio wake unaweza kuleta changamoto katika vita vya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na hasa kwenye mataifa ambayo yanahitaji fedha. Kwa nini mnamtazama Trump hivyo ama anatazamwa hivyo Trump?
Cha kwanza binafsi, kama mwanamazingira nina kila sababu ya kumpongeza Donald Trump kupata heshima ya kuaminiwa na Marekani kuwa rais wa awamu ya 47, rais wa 47 wa Marekani. Ni heshima kubwa, tunampongeza. La pili, hii mitizamo ya kwamba ujio wa Donald Trump unaweza ukafanya ipo mitizamo, watu wanazungumza, watu wamempa picha wanayotamani kuiona, lakini ninaamini, ni imani yangu na ni imani yangu kwa Amerika kwamba Amerika ikitizama vipaumbele vya Amerika na wadau wa Amerika duniani na tukasema kwa lugha atakayotuelewa, atatambua mahitaji ya dunia ni nini zaidi ya Amerika anayoiongoza.
Ipo hii mitizamo. Kwa kuna nguvu inabidi ifanyike.
Lazima tuseme kwenye lugha ambayo wakuu vinara wa dunia watatuelewa na watatambua nafasi yao kwenye maendeleo na ustawi wa dunia.
Naam.
Uchafuzi wa mazingira, uharibifu wa mazingira unachochea vifo, unachochea magonjwa. Tunatazama kwenda kwenye afya moja. Kuna changamoto inayogusa binadamu, wanyama na viumbe wengine. Vyote hivi tunataka kuviangazia. Marekani peke yake kwa nafasi yake peke yake hawezi. Japo tunamtazama kama dola lenye maendeleo makubwa zaidi, kwamba nguvu yake inaweza ikatikisa. Nina hakika tuliobakia tukiungana pamoja dhidi ya maendeleo, tutamfanya Amerika abakie kwenye nafasi yake ya kuongoza, lakini akiheshimu anaoshirikiana nao kwa ustawi wao kwa pamoja.
Swali langu la mwisho, naona dakika tumeambiwa ziko chache hapa. Hii ni COP29. COP inayokuja tunaambiwa itakuwa ni COP 30 na pengine inaweza kafanyika Brazil, mimi ndio nilivyopata hizo taarifa.
Naam. Naam.
Hizi COP zina tija ama makabrasha yanaishia maofisini?
Nishukuru sana kwa faida ya wasikilizaji. Lazima tujipime sisi, tusitizame wengine, tusitizame Brazil, Ulaya na kwingine, tujitizame kama nchi. Je, mikutano hii inatupa faida gani kwenye eneo hili? Utakili, na hata mimi nashuhudia na wengine watashuhudia, mijadala kuhusu masuala ya mazingira imeongezeka kuliko wakati mwingine wowote. Tumeshuhudia mapema mwezi Juni wakati wa maadhimisho ya siku ya mazingira duniani tarehe 5, tumejadili pale Dodoma na Mheshimiwa Makamu wa Rais vizuri na kwa upana. Lakini haijatosha, Makamu wa Rais kama ofisi inayoshughulika na masuala ya mazingira kikamilifu, muungano na mazingira, amefanya mkutano maalum uliofanyika mapema mwezi wa 9, tarehe 9 kama sikosea, umefanyika Dodoma, ukiwaleta wataalamu na wadau mbalimbali wa mazingira nchini.
Naam.
Tumezungumza na kukubaliana kwamba sasa swala la mazingira ni ajenda inayotakiwa izungumzwe katika kila kikao, tangu ngazi ya familia mpaka ngazi ya taifa. Na si tu kuizungumza, twende tukaitendee kazi, twende tukapande miti, twende tukatunze vyanzo vya maji, twende tukafuge ama tukachunge mifugo kwa kuyatunza mazingira, twende tukabadili kwamba hii changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi, mabadiliko haya mazingira iwe ni fursa, fursa kwenye ajira, fursa kwenye vipato vya watu, na tuangalie changamoto inapokabili ulimwengu, tuna nafasi ya kunufaika nayo. Kwa hiyo tusiangalie tu katika uharibifu, tuangalie tunavyoweza kutumia hii fursa ya mabadiliko ya tabia ya nchi kama sehemu itakayoleta mabadiliko ya kiuchumi kwa jamii.
Wakati tunakabili hiyo hali. Huo ni ukweli.
Aha. Sawa sawa. Bonaventure Mwalongo, mimi nakushukuru sana. Asante sana kwa kujumuika na sisi katika Duru za Kimataifa.
Asante sana, shukrani sana.
Na mtazamaji, niseme tu ya kwamba Duru za Kimataifa kwa siku ya leo haina la ziada, ni kushukuru sana na nisiache kuwashukuru Balozi Adelardus Kilangi, balozi wa Tanzania nchini Brazil, lakini pia Balozi Noel Kaganda, yeye ni mkurugenzi wa masuala ya ushirikiano kimataifa katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, ambao tulikuwepo nao katika anwani yetu ya kwanza ikijadili ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan huko Brazil akishiriki mkutano wa mataifa tajiri 20, yani G20, ambapo tutakuletea taarifa hizo kutoka huko kwa kina zaidi pale mkutano huo utakapoanza. Mwenzetu Amini Anthony Mgeni amepaa na kupiga kambi huko Brazil katika jiji la Rio de Janeiro. Lakini pia Bonaventure Mwalongo nilikuwepo naye hapa pamoja na Judika tulikuwepo naye kutoka Baku, Azerbaijan, tukijadili anwani yetu ya pili iliyojikita katika suala zima la mkutano wa COP29, wataalamu wa mazingira wakiongozwa na viongozi wa mataifa mbalimbali duniani wakikaa kitako huko Baku, Azerbaijan, kujadili kuifanya dunia iwe ya kijani, na Bonaventure Mwalongo ametuongoza hapa vyema. Mimi naitwa Anuari Mkama kwa niaba ya Damini Mnyikwa aliyeshiriki kuandaa kipindi hiki. Asante na kwaheri.